Ametokea na Sifuna ni Sifuna. Na Sifuna ndiye papa. Kwa hivyo nikiongea mambo ya Sifuna watu wasishangae naongea nini. Ni spirit ya Raila inaonekana imeingia kwa Sifuna. So watu wa Nyanza mjipange vizuri, mjue mmepata Raila. Si lazima Raila akue yeye ni yeye. Spirit yake ile vile alikuwa anafanya inaweza ingia mtu yoyote, inaweza ingia hata mlisikia, inaweza ingia hata Mkikuyu, inaweza ingia Mkamba, inaweza ingia Mkisii, Mkale. Sasa iko kwa Sifuna na ni Mluhya. Kwa hivyo mumchukue mkiwa serious. Niseme hivi, Sifuna saa hii serikali itaki kuona akienda mikutano, na mnajua kwa kweli serikali iko against mtu yote ambaye anaipinga. Sifuna kutoka word go amekuwa na msimamo wake na ni msomi. Ukiangalia misururu yake ya mikutano ama vile amekuwa akiongea tangu Raila akiwa hai, amekuwa akisema yeye hawezi unga two term, yeye ni one term, hataki kujua. Na Raila hakumpinga, lakini imekuwaji wakati Raila ameenda huyu Oburu na kikundi yake akina Mbadi na wadai hawa watu wanakula kwa serikali, ati sasa ndio wanaona wakati wa kumfukuza Sifuna. It is unacceptable. Si, haiwezi kubalika namna hivyo watu wanafikiria. So serikali inampiga. Na niambie Ruto kitu moja. Ruto, sijui hiyo university yako ama doctorate yako ulitoa wapi? Ndio wewe kwa siasa unajua kucheza siasa, lakini unaangukia wapi? Ni wapi unatupia mahesabu? Sababu hata hufanyi hesabu ama sijui unafanya siasa zako namna gani, utatokea wapi? Sababu kila kitu ukishika inateleza, kila kitu ukishika inateleza. Ulianza na bottom up, bottom up ikakuja ikateleza, ukakuja ukasema upewe muda, ukakuja na hii mambo ya bill, finance bill ikateleza. Haya, ikafika mahali Gen Z karibu wakutoe, ukashika Raila ikateleza. Haya, ukakuja ukapiga Gachagua, Gachagua ukampiga ukampiga ukamtoa. Saa hii mambo ya Gachagua imekupeleka bado, hiyo imeteleza. Saa hii uko kwa Sifuna, yaani ulishika ODM pia imeteleza. Ruto, wewe Ruto, wewe Ruto, hujajifunza kitu yoyote kutoka hapo. Ujue kwamba siasa zako ndizo zinakupiga. Wakati unapiga mtu ujue upigi mtu binafsi, unampiga ndio, unaona umemweza, lakini unaguza raia. Wakati ulipiga Raila ulikuwa unaguza raia. Wakati umepiga Gachagua umeguza raia. Wakati umekuja unapiga huyu Sifuna, ujue ni raia unaguza. Hata ukimpiga hakuna kitu pengine umuondoe, sababu ulisema mambo ni matatu. Hiyo mambo matatu maybe ndio unatumia, ndio slogan yako, the three factors that you have ndio unatumia kwa uongozi wako. So mimi sioni vile utafaulu kisiasa, utaisha, utaisha, sijui utatorokea wapi, sababu mimi naona njia zako za siasa ama mwelekeo wako wa siasa hutaki kujua ni nani atakupigia kura, sababu sasa ukipiga mtu kama Sifuna ujue Baluhya wote wameenda na wanakura, so unabaki na kura za nani? Unabaki na kura za Rift Valley, kabila moja, na halafu wale wengine wa Nyanza nao si wote wamevunguka wakati umeingiza mkono yako kwa ODM, sababu inakaa umenunua ODM. Kuna huyu jamaa anaitwa Oburu. Oburu hata hajielewi, ametupa memory. Oburu ametupa memory. Ruto unafanya na watu ambao hawawezi kusaidia hapo mbele.
Ni watu yani akili zao ni haraka kuandaa. Yani ni wale watu unaweza shika virahisi na ndivyo wanaweza kupoteza wewe rais. Akina Ichung'wah, watu short-sighted people, hawana future, hawana future. Kwa hivyo mimi niseme hivi kwa kifupi, kuna huyu Ruto, Uhuru anasemekana anarudi kwa serikali. Hapo siwezi sema sana Uhuru anarudi kwa serikali kwa nini? Ingawa mimi niko na maono yangu, lakini siwezi sema saa hii sababu nikisema kuna watu itahati sana. Wacha ninyamaze nayo kama mtu mwerevu na vile najua we Uhuru, kama unaingia kwa serikali, ingia kwa serikali, lakini ujue vile utaambia watu wako, sababu uko na watu hawawezi kufuata kwa serikali. Mimi Uhuru, hata ukienda kwa serikali ujue mimi siko nyuma yako na kutabua kama the former president, but ikifika ni kwenda kwa serikali, wewe jipeleke na miguu yako peke yako, lakini mimi siwezi kufuata kama spika wa bunge Nakuru County, siwezi kufuata kwa serikali. Serikali ambayo haitupei mwelekeo, haina future. Serikali ambayo imesahau watoto, yani wa Kenya, inauza kila kitu. Serikali inaiba kila kitu na hata haina ajenda. Serikali zile njia zimejengwa na Uhuru na Kibaki ndizo mnatengeneza pavement. Hiyo mnataka kuiba project zote za Uhuru na za Kenya, za Kibaki, mnatengeneza pavement ati hiyo ni maendeleo. Sasa jana tuliona Raila Uhuru, tumeona Ruto akiwa Nairobi ana flag off ati the I don't know what Nairobi. Hiyo kutengeneza Nairobi. Nairobi unaongea mambo ya sewage. Nairobi has been named to be the best city in the world. Ikiwa na hiyo siwa unasema ya sewage ya river, Nairobi River imetajwa the best city. Ikiwa sasa wewe ni city ngapi ziko na mito inakaa hivyo? Unatuambia ati sasa Nairobi City itapea Nairobi people water, itapea watu wa Nairobi maji? We bwana, watu wanakula shida, shughulika na watu zile issues ambazo zinatuhusu sisi. Za hospitali, shule, hizo ndio issues zinatujali, zinatushika. Na maybe hii njaa huko North Eastern inaturukana na mahali kama Ukambani. Mahali kwingine kuna shida hata zaidi. Ukienda hapa Baringo kwenda hivyo, shughulika na huko. Si hatutaki kitu ya ingine ati usafishe mto. Mto nani ataenda, nani sahani yake itaongeza chakula sababu ya kuosha mto na Nairobi River? Hakuna. So bwana president, wewe bwana ume worn out. You are worn out, president. Hatuna rais hapa. Your time is over. So tafuta namna nyingine ya kudanganya Wakenya. Sisi tumefika mwisho na mambo yako yote itateresa mpaka utoke. Na najua it is very soon. Very soon. Angalia kiwanja uone vile kiwanja iko. Saa hii angalia mchezo vile inachezwa. Wakenya wako kitu moja. Wewe ulikuja kugawanya Wakenya, lakini saa hii my friend, mimi naongea na Mkale, mimi naongea na Mkamba, naongea na Mkisii, naongea na Mluhya, naongea na Mkosti, Turkana, wote naongea nao hata Wasomali. Lakini wewe saa hii bwana, wewe ni adui ya kila mtu. Mimi afadhali mimi naongea na watu na hakuna kitu natoa. Sasa wewe unaiba na unawapea na wakusikii. So utaiba hizo pesa zote, utaiba zote na hakuna mtu atakusikia Kenya. Fanya vile unataka. Mpira ni wako, uwanja ni wako.
Jamaa ambaye anaitwa Machungwa, ambaye anavaa kofia ya mtoto ambaye inachorwa machungwa. Huyo jamaa ni jamaa ambaye ametoka upande wa Kisii. Ni jamaa ako na mdomo kubwa. Ni jamaa ambaye ako na kiherehere. Huyo jamaa nilimsikia akiongea mambo mengi, na huyo jamaa anavuta bangi. Na unasikia karia ya Wakisii akivuta bangi akili inaruka. Jamaa anataja viongozi ambaye tunasifu huko upande wa Kisii. Kina Momoima Onyonka, Mwingine anaitwa Glory Orioba, mwingine ni Samuel Arama kutoka hapa Nakuru West. Sasa wewe ukisema Samuel Arama ati hawezi rudi, kwani wewe ndio unampigia kura? Unampigia kutoka Kisii? Samuel Arama amekufanyia nini? Kama walikuja kukaribisha kiongozi wao ambaye ni Fred Matiang'i wakati alikuja Nakuru, ati Samuel Arama ati hawezi rudi. Ni nani ndugu yangu alikwambia? Hiyo bangi yako umevuta wewe, mtu wa machungwa ambaye anavaa kofia ya mwanamke, uko na akili ambayo imeruka. Hiyo tabia hatutaki uko upande wa Kisii. Hiyo tabia ukome kabisa. Mimi nakuonya kutoka hapa Nakuru kama mpigaji kura wa Nakuru West ambaye mimi napigia Samuel Otara Arama. Mimi ndio nampitiza hapa Nakuru County. Usianze kusema ati Samuel Arama ni one term. Kwani wewe ni nani? Uliongea na mama yako ndio ukajua ni one term. Hiyo ni ujinga uko nao na upumbavu yako, wewe unapeleka mahali penye unapeleka. Na unaruka unarusarusa kichwa ni kama mtu ameruka na akili. Uachane na viongozi ambaye wanatetea wa Kisii. Uachane na hiyo tabia. Na kuna viongozi wengine wanaongea maneno mengi, wanaropoka maneno. Ati wakati Matiang'i alikuja hapa Nakuru, ati kuna nyoka ilionekana. Hiyo nyoka ni mama yako alituma hiyo nyoka yenye mnasema ati nyoka ilikuja. Sasa hiyo maneno yenu mnaenda mnatengeneza ndani ya kitanda. Sijui ndani ya shimo ati nyoka ilikuwa wapi? Kama mimi nilikuwa huko 58, hiyo nyoka ilionekana wapi? Mnaanza kudanganya watu ati nyoka ilionekana, ati sijui nyoka ilifanya hivi. Hiyo vitu ya mtandao mnatengeneza ya ujinga, ya upuzi, mpeleke mahali penye mnapeleka. Si ati mnaanza kuharibia kiongozi ambaye wa Gen Z wanataka ambaye ni Fred Matiang'i. Ati nyoka. Hiyo ni ujinga sana. Hiyo busi sisi hatutaki. Jambo lingine, kuna mzungu ambaye ametoka Russia. Huyu mzungu alienda nchi nyingine akasambaza ukimwi. Huyu mzungu akikuja Kenya, alikuja Kenya hapa akadanganya wanawake. Mwanamke akiona mzungu anaona mzungu hawezi kuwa na ukimwi. Huyu mzungu amesambaza ukimwi. Kama bibi yako alilala na huyo mzungu, ujue amepata ukimwi. Kwa sababu wazungu hawezi kutoka nchi zao wakuja hapa Kenya kukuja kulala na wanawake ovyo ovyo. Anafaa kukatwa hiyo makende, hiyo mzungu mwenye alikuja hapa Kenya. Hiyo ujinga sisi hatutaki kama sisi wa Kenya. Tuka na mila na desturi ambayo unafaa kuheshimu bibi ya mtu. Si ati unakuja kutoka nchi za kwenu na unafaa kufuata sheria ya hiyo nchi. Ati unakuja unadanganya mwanamke, unamuonga pesa ndio mlale na yeye umwambukize ukimwi. Hiyo mzungu anafaa kuchukuliwa hatua na afungwe. Kama ni maisha afungwe maisha. Kama ni kufungwa kifo afungwe kifo. Kwa sababu hiyo ni tabia mbaya analeta kutoka nchi yao. Na jambo lingine, kuna jamaa niliona huko Central. Jamaa analala na mtoto mdogo. Hiyo ni huzuni kubwa sana, mpaka anaua mtoto. Sasa Kenya, sheria ya Kenya inaenda wapi? Sasa kama mnalala na watoto wadogo, sasa hiyo ni picha gani mnaonyesha? Watu kama hao ndio wanafaa kukatwa hizo babison zenye zinawasumbua. Kama wanawake wako, kwa nini mnaacha wanawake mnaenda mnakimbilia watoto wadogo? Hiyo ni jambo gani? Ninakasirika sana. Kama mimi ningekuwa rais wa Kenya, ningesema sheria ipitishwe. Yule mwenye ananajisi mtoto mdogo anafaa kukatwa ama aenda nyongwe, kwa sababu hiyo ni jambo mbaya kuharibia mtoto mdogo maisha yake. Hiyo ni kitu mbaya, hiyo ni kitendo mbaya. Mimi nakilaani hiyo kitendo. Na huyo jamaa kama ni hatua achukulie hatua, yule mwenye alilala na mtoto mdogo huko Central. Hiyo ni jambo mbaya sana. Kama sisi wanaume tukiona kitu kama hiyo tunasikia uchungu kubwa sana. Sasa Wakenya wenzangu, kuna mambo nimeona kwa magazeti hapa imeandikwa ati Uhuru Muigai Kenyatta amesikana na William Ruto. Ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta, mkisikana na William Ruto tena, sisi wa Kenya tutaangamia. Sisi wa Kenya tutaangamia mkisikana mikono. Vile mimi naona mnasikana ati huyo Prime Minister wa Ethiopia ati anawasikanisha mikono. Si tutaangamia wa Kenya.
Mambo imechemuka.
Kama saa hii tunashindwa hata kupumua, hatuna chakula ya kukula. Kila kitu, hizo pesa zote William Ruto anasanya Marafiki zake na yeye mwenyewe zinaingia kwa makaunti zao. Sasa mkisikana mikono na yule ambao tulikuwa tunategemea kama tegemeo letu, kama kiongozi ambaye anapigania wananchi ambaye ni hohehahe, wananchi ambaye hawajiwezi. Mkisikana sisi tutakufa. Uhuru Muigai Kenyatta apige hesabu vizuri. Kama ni William Ruto aende tamu moja, kwa sababu William Ruto ni kiongozi ambaye ajali mwananchi wa kawaida, ajali maskini, ni mtu anaumiza maskini. Jambo lingine nataka kuambia Wakenya wenzangu, mliona vile Sifuna alifanywa. Sifuna anafanywa njia ya kiunyama, na ule Sifuna ni jamaa ambaye anatetea wananchi. Ati mnaenda kumuimbicha kutoka ODM. ODM inaenda kukufa. ODM imesambaratika. ODM mahali penye Sifuna anaenda kina Babu Owino, kina Orengo, hawa ndio watatengeneza serikali, sio kina Oburu. Oburu ni mzee ambaye amezeeka. Huyo mzee aende nyumbani. Muende na Gladys Wanga, mkae na huko na Gladys Wanga, kwa sababu nyinyi sio viongozi ambayo mnaweza ongoza wananchi. Nyinyi hamtetei wananchi wale ambao ni maskini. Nyinyi ni viongozi ambaye mnategemea matumbo zenu. Mimi naomba wananchi wa Kenya, wale watoto Gen Z ambayo walikuwa Nairobi, mliona vile serikali iliwafanyia, iliua mmoja wenu. Hiyo ni kumaanisha nini? William Ruto alikuja akadanganya Gen Z ati anakuja kuleta pesa za Nyota Fund na kuja kukupapasa nyinyi ili musahau mambo ya finance bill, ili musahau mambo ya maandamano, ili musahau yale mahitaji ambayo mlikuwa mnataka. William Ruto anadanganya nyinyi, awadanganya na pesa ya Nyota, ndio musahau kila kitu. Gen Z mimi nawaambia msimame imara. William Ruto ni one term. Hapo ndio mimi nasema yule mwenye akili yake imepungua ama imechanganyikiwa ndiye anaweza sema two term, kwa sababu hiyo ni mtu ambaye ako completely desperate. Mtu mwenye ako na akili timamu hawezi sema ati two term, kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Saa hii shule watoto wanaenda shule wanadanganywa, wanaenda huko, wakifika huko wanarudishwa. Hata mahospitali, hata ukienda hospitali kutibiwa unaambiwa SHA, hakuna kitu ambayo inaitwa SHA. Afadhali NHIF ilikuwa inafanya vizuri na ulikuwa unatibiwa vizuri. Wakenya wenzangu, mimi nataka hiyo grupu ya opposition wenye mnaendelea kuunda opposition, mimi nataka muchague mtu mmoja, msikuwe na tamaa. Mkiwa na tamaa, huyo jamaa atapita katikati na apenye, na hivyo hatutaki maneno kama hiyo. Tunataka William Ruto aende one term. Wakenya wenzangu, mimi nawaomba kwa unyenyekevu na moyo mkunjufu, munisikize vizuri, muchukue kura na mupigie yule kiongozi mwenye atachukuliwa kwa opposition, mwenye ataenda kupinga William Ruto. Na William Ruto, mimi naamini ya kwamba William Ruto ataenda one term kwa sababu hakuna kitu ya maana amefanyia Wakenya. Mambo mengi ni kudanganya, ni kutenga na kupanga na kufanya maneno ambayo haifai Kenya. Kama ingekuwa ni mimi ningewekwa kwa hiyo cheo, ningemshinda kwa umbali, kwa sababu tamaa ndiyo inafanya William Ruto anashindwa kuongoza, kwa sababu anataka achukue pesa zote, anataka watu wakuwe na umaskini.
Springboard hii sana sana Wakenya wale wako makini katika kanisa na dini, nataka wajue leo Mungu anaongea, lakini mmekosa kusikia. Kanisa muko chini sana kiroho. Ukiangalia wale watu makanisa zile kubwa bado hasijakuwa na ufahamu, sababu hakuna wakati utaona Mungu na suti hapa kwa njia akitembea. Mungu hutumia mtu, na huyo mtu anatumia, usipojua ni Mungu anamtumia, wewe utakuwa kibovu wa kiroho ama kipofu mwenye aendi popote. So makanisa nyinyi ndio naongelesha na wale watu wanajua Mungu na sio kwa dini.
Mimi sifuatangi dini yoyote, aidha ni Muislamu ama Mkristo. Mkumbuke Mungu sio mdini hata kidogo. Yesu sio Mkristo na sio Muislamu na sio Muhindu. Mungu, hizo dini zote ni za binadamu kutengeneza ama mpango wa Setani. Setani ndiye amepanga hiyo mipango yote kuleta dini, kuna kugawana watu. Mkono yake iko hapo na mmedhihirishwa. Mmedhihirishwa hii wiki na mwezi yote hiyo imeisha. Wale wanajua wamesoma theology, wale wamesomea dini, yani theology kwa Biblia, mumeona kile kimefanyika Kenya. Kenya iko kwa judgment, na judgment inaendelea katika nchi ya Kenya, na Mungu anaitumia judgment kupunish wa Kenya wale ambao wanafikiria they are very smart, very smart, na kini Setani anawatumia, Setani anawatumia. Kumbuka hii revival inaendelea, itagusa kila mtu yoyote, na sababu Wakenya wote wameharibika, hakuna Mkenya mzuri including me. Itadepend na mimi vile nimejishikanisha na Mungu wangu. Wakenya wote muko kitu moja, muko kitu moja. Sitawaita maraya na sitawaita wezi, sitawaita wauaji, lakini Wakenya you are all the same, muko the same in the same sins. Nyinyi ni mbegu moja nyote, na ndio mnaona mlipewa Ruto akiwa vile yako. Ruto ni picha yenu. Ukitaka kujiangalia kujua wewe ni nani Mkenya, angalia Ruto. Ruto ana portray the picture of Kenyans. Hivyo ndivyo Wakenya wako ukiangalia vizuri. Kwa nini niseme hivi? Kulikuwa na Mrasia hapa Kenya. Mrasia amezunguka wasichana wetu wote, amewazunguka despite ameolewa ama hajaolewa. Na hiyo picha nalinganisha na picha ya Job. Setani siku moja alienda, alikuwa anatembea akaenda mbinguni, akaulizwa na Mungu, umetoka wapi duniani humu na humu? Umenionea kijana yangu anaitwa Job. Lakini akamwambia wewe ndiye unamkinga, ningekuwa nimeshamalizana na yeye. Sasa Mrasia anasimamia Setani. Amekuja amejaribu wa Kenya. Msichana yoyote ana rocket anaenda na yeye. Msichana yoyote ana rocket, hata hakuna kutoa pesa, hakuna kufanya, yani alikuwa anaongea 4 4 4 ones. Habari yako? Eh? Can you come with me? Hizo maneno, yani maneno tatu tu na msichana anaingia box. Hiyo ni kumaanisha nini? Wale wamesoma theology, msichana ama mama anasimamia kanisa. So kanisa ya Kenya imenajisiwa. Kanisa imenajisiwa. Mama anasimamia kanisa kwa Biblia, which means Wakenya kanisa saa hii kanisa haiko vile mliona Murasi alifanya, alikuwa na portray, alienda mpaka kwa kanisa ya Mwai pale Githurai. Ule jamaa alikula 20 milioni za Ruto. Mungu alimtoanisha. Mungu ali make sure huyo agent ya setani ameenda kwa kanisa ya Mwai. Mwai, unisikize. Mwai, kanisa ya Mwai. Hata sijui inaitwa aje hiyo kanisa. Jesus Winners. Kanisa ya Jesus Winner. Mjue setani aliingia kwa kanisa yenu na akachukua msichana wenu. Alichukua watatu. Hiyo ilikuwa enough kwamba setani yako kazi Kenya na amenajisi kanisa. Alitoa kwa kanisa kwa mikono ya Mwai, your bishop, yule alikula 20 million. Kwa hivyo mabishop na mapasta, mjue revival inaendelea na haikuji hivyo. Lazima judgment ikue kwa kanisa. That is a full judgment. Na bado haijatosha, tunaelekea uchaguzi. Uchaguzi haitakuwa hiyo vizuri, na ndio tupate kiongozi yule rais ambaye he is the king of peace, muthamaki wa thayo, ndio atokee. Ni vita itatokea kubwa sana katika nchi ya Kenya, na hiyo vita Tunajua kuna vikosi, mmeona Sifuna anapigwa huku, hajapigwa na polisi. Sifuna amepigwa na kikosi imetengenezwa na serikali na Ruto, na sio askari. Sasa IPOA haiwezi tetea askari sababu inashindwa. Hawa watu hata tukiwamulika hawako kwa kikosi ya polisi. Hiyo kikosi imetengenezwa ya kufacilitate Ruto kurudi kwa kiti. Ruto atakatalia pale kulingana na vile prophecy ilinionyesha, atarudi cha nguvu, lakini Mungu atakataa. So the judgment kwa wale wanamfuata na wale wanakaidi mambo yake, hiyo ndio mtajua judgment iko katika nchi ya Kenya, sababu Wakenya mtapigwa, Wakenya mtakufa, sababu hiyo vikosi unasikia zimetengenezwa. Hata zingine ataomba watu kutoka Uganda, ataomba jeshi kutoka Uganda na aombe Tanzania ndio aweze kukaa na wengine Ethiopia. Hizo nchi tatu na Al-Shabaab atakuwa ndani. Kwa hivyo Wakenya, hasa watu wa mlima, watu wa mlima mjihadhari sana na mjiorganize, mkae watu ambao wanajua Mungu. Nyinyi ndio mnamulikwa. Watu wa mlima, nyinyi ndio mnamulikwa. The revenge is upon you. The judgment is upon you. Sababu mmekataa Mungu, hamutaki Mungu. Watu wa mlima, kwanza nyinyi ndio mna lead Kenyans. Na nyinyi ndio mmepotea sana. So the judgment is coming. Judgment inakuja. Lakini mimi najua nchi ya Kenya itainuka after kupata huyo kiongozi. Wakenya watakuwa kitu moja. But the politician wanaenda nyumbani. Na niwaambie, kuna watu wanafanya siasa sana. Na hao watu wanafanya siasa hawajui ni nini wanafanya. Kenya is headed to a non-democracy nation, non-political nation and non-religion nation. Itakuwa nchi ambayo ina uongozi mfumo mwingine na itaongoza dunia mzima. Kenya itaongoza dunia mzima na itakuwa the most richest country in the world. Mimi narudianga hivyo. Ule kiongozi anakuja ashapatiwa bendera. Ako Kenya, ako na bendera na amevalishwa nguo na Mungu mwenyewe. Na si nguo unaweza ona na si bendera unaweza ona, ni spiritual attires. He is already prepared by God. That is what it means. Kwa hivyo mtamjua, mtajua ni nini kinaendelea. Otherwise, nchi yetu, kuna watu wanajitangaza kuwa wafalume, well and good. Kuna watu wanasanyasanya watu ndio wawapee blessings, well and good. But I remind Kenyans, huyu rais anakuja ama kiongozi anakuja, the king, si wa kuchaguliwa, si wa kumwagiwa mafuta na mtu. Hakuna mtu atamprepare. Mungu tayari ameshamprepare sababu ameshampatia bendera. Mimi naijua mahali iko. Mtu anataka kujua mahali bendera iko, ile ambayo itasababisha uongozi mpya Kenya, mimi najua mahali iko. Mwenye amevalishwa nguo, mimi najua mahali yuko. Hiyo ni yangu. I'm blessed like that. I'm the one, the most person blessed to know such things. Kwa hivyo Wakenya, naomba Wakenya, musikize vizuri, musikimbie sana, musikimbie sana ati kufanya mambo, sababu hao wanawaambia kuna mfalme, wanatamaa, washajua ukweli. Hata umeona mabishop wengine wakitoka kanisa wasimame urais. Sasa hii kuna JWC, kuna JCW bishop, alikuwa bishop wa kanisa lakini ametoka akuwe rais. Kuna wengine wamejitayarisha, tunaona wanataka kuwa viongozi, na mtaona wengi sababu wamejua kuna mfalme, wanajua atakuja namna gani. Huyu bishop JCW He is a true God's person. Lakini maono ile alionyeshwa hakujua kutofautisha ni nani anakuja. Anasema kuna uongozi inakuja, yeye anaona yeye ndiye kiongozi. Well and good, you can be and you will be among the leaders because you have that faith. Huko unangoja ufalme. JCW huko kwa leadership ile itakuja sababu ya a good leader and others. Lakini wacheni mbio, wacheni mbio. Kiongozi yako hatakuja vile mnafanya, hatakuja kwa uchaguzi, hatachaguliwa. Huyu ni Mungu atamuinua. I know what I'm saying, najua vile nasema, na yule anapinga aniulize, yule anapinga aniulize, na nitapeana namba hapa, aniulize, nitapeana namba hiyo, namba nitapeana mimi. Kukujibu sikulipishi, nitakujibu swali kulingana na vile umeuliza. Mimi najua bendera imepatiwa nani na najua amevalishwa nguo za kiroho ni nani. Kwa hivyo wacheni niwapee namba leo. Leo nitawapea namba, nimekuwa nikiongea na nyinyi kwa muda mrefu. Hiyo namba ni 0759 077 210. Nitarudia 0759 077 210. Alafu nitatuma rambirambi zangu kwa mama yangu ameaga. Saa hii naenda mazishi nyumbani huko Embu. So watu wa familia na wale wanamjua, poleni sana kwa mama. Hii ni safari, tuko safari na itakumbukwa ni mama aliyopenda Mungu. Alinipea challenge akiwa mzee tu, na hiyo miaka alikuwa amebarikiwa nayo Mungu na Mungu ati wakati anaenda kulala, hata nikiwa hapo mezani anasikia naomba kwa kitanda. She was 92 years. So nasikia tu akiomba, na hiyo ilini challenge sana. Nikauliza mimi na ni kijana, mbona najivuta kwa mambo kama hiyo? Ndio niko na haja na Mungu sana na naomba Mungu, na mimi ni prophet. Why my mom challenge me? So inakuwa mfano na ni dhihirisho kwamba mimi nafurahi sababu najua mahali ameenda, ameenda mahali pazuri, sina taswisi kama mtoto wake. Mama
Roho safi one time.
Yeah, one time.
Mimi nasimamaga na ukweli ambao Mwenyezi Mungu alinipea ni one time.
One time.
Either mkufe, muanguke, mfufuke, ni one time.
Yeah.
Nataka nikuambie kitu ya kwanza, Gladys Wanga. Wanga! Wanga! Wanga, kumbavu wewe. Wewe kitu ya kwanza Gladys Wanga, ukae ukijua ule mtu ambaye saa hizi anaongoza hiyo position si Sifuna, ni Raila. Raila hajakufa. Raila hajakufa. Raila Amolo Odinga. Ule si Sifuna, mimi ndio Sifuna, ule ni Raila. Yaani mimi ndio Sifuna, lakini ule ni Raila. So mimi nakuambia hivi, Sifuna mkiwa na Babu Owino, tunataka mtupatie mwelekeo ambayo tutajua kwamba tunafuata wapi sisi kama Luos, na msijaribu kutuambia ya kwamba nyinyi ni project ati mtatumiwa. Tunataka tusimame na wewe, kama ni wewe nayo direct mpaka kwa debe. That's why tunasema Babu Owino ukiwa na Sifuna, Sifuna, mimi si Sifuna, ule ni Raila Amolo Odinga ndiye anafanya ile kazi. Niliwaambia last time tukiwa kwa hii bunge, nikawaambia kwamba Raila Amolo Odinga atafufuka kwa Sifuna, hamtaamini. Mkaona mimi naongea bangi, mkasema mimi ni mlevi, mkatusi mimi yote. Lakini mimi naambia ukweli, ule si Sifuna, ule ni Raila. Kwa sababu ile ni rally yake tu ya kwanza kama senator. Ni nani? Ni senator mgani ashaitisha rally ikakuwa kama ile ya Sifuna na hiyo Nairobi? So mimi Sifuna, vile mmeshikana na Babu, na msijaribu kutuambia sisi kama Wajaluo ati mnatumiwa.
Vile mumeamua kufikia 2027 mtuwapatie mwelekeo. Hatutaki kuchekwa, hatutaki kuaibishwa. Tuko na nyinyi sisi kama youth. Na tena ninaomba mkuje Nakuru pia. Mwache kurukaruka ati mkitoka Nairobi mnaenda Kakamega. Tokeni Nairobi mkuje Nakuru, mkipita mkienda. Because sisi kama vijana tuko nyuma yako Babu Owino. Sisi kama youth tuko nyuma yenu. So mimi nilikuwa nakuomba Mr. Babu Owino, ukiwa na Sifuna, na kuomba tu kwa heshima, tafadhali tafadhali Babu Owino, sisi ODM ilikuwa inatongozwa kama mwanamke, si ati ODM itafute mtu. Hii mambo yenye mnataka kusema ati ODM ninaenda kutafuta mtu, hiyo sisi hatujui. Shikeni hiyo chama ya baba na mu make sure hiyo chama haijaanguka, mu make sure hiyo chama haijatingika hata kidogo. Na Gladys Wanga, tafutana na kina Babu Owino, mkae nao chini. Hii mambo yenye mnaenda huko tear gas, watu wanapigwa risasi na Wajaluo tena ndio wanauliwa. Kumbuka nyinyi. Huyu kijana mwenye ameuliwa saa hizi, IPOA, mu make sure hiyo haki ya huyu kijana imetendeka. Huyo mama mwenye huyo kijana kuna uchungu, mtu anatoka kazini anachukua anakula risasi. Alafu bado mnakaa tu hapo mnanyamaza. Still mnasema tu ati sasa sisi tuko kwa serikali. Serikali mwane. Gani hiyo? Gani hiyo? Huyo kijana mwenye alipigwa risasi wazazi wake wapate haki. Na IPOA mfuate njia yenye mtasaidia nayo huyo mtu, huyo mzazi wa huyo kijana. Mimi ninasema hivi. Nimesikia kiongozi wangu. Mimi binafsi kama Aguero sura mbaya, Nakuru County. Yani one term. Kiongozi wangu Gachagua anakuja. Gachagua anakuja. Na nitamkaribisha, either upende usipende, shauri yako. Mimi nitamkaribisha. Kwa sababu Gachagua, kitu nilipendea Gachagua ni kitu moja. Gachagua anaongea ukweli. Alisema ODM inaenda, ndio hiyo tumesambaratika, tumeanza kuuana sisi wenyewe. ODM inasambaratika, ndio hiyo watu wameanza kuenda njia zao. Jamani, Wajaluo tutaisha. Tukirudi hivi tutaisha bwana. Tafadhali ninaomba kama Wakenya, tukae kwa amani, tutafute sera zetu kwa njia ya amani, tuache vita, tuache fujo. Vijana wenye wanakufa ni vijana wadogo. Kijana ametoka kazini anapigwa risasi kwa njia yenye isiyofaa. Kijana anakufa, mama yake anabaki na huzuni, labda hata huyo mama hana uwezo, inabidi tena mpaka wachange pesa. So mimi nilikuwa nawaomba Babu Owino, kaeni chini mjue candidate ni nani ambaye atatusaidia sisi kama Luos, kwa sababu sasa sisi tumeona hii ni porojo. Kindiki mwenyewe amesema Oburu, kama hiyo ndio njia yenye unaenda nayo pale ndani, usijaribu. Wewe Kindiki, kitu ya kwanza au kuchaguliwa na wananchi, William Ruto ndiye alikuweka hapo. Yenye mtu mwenye nafaa tuseme kwamba alichaguliwa na wananchi ni Gachagua. Tukiongea kwa ukweli, Gachagua ndiye alichaguliwa na wananchi, si wewe Kindiki. Yenye unakuja hapo unaweza kupoint point Oburu. Wachana na Oburu Kindiki, wachana na Oburu Kindiki, wachana na Oburu. Huyo ni mzee wetu, hatumkatai kwa ubaya, lakini mimi nakuomba wachana na Oburu. So William Ruto, mimi nakuomba ongea na maaskari wako waache kuua vijana wa watu tafadhali, ukiwa hapa Nakuru County, na tunangoja tarehe 27 na 8 kiongozi wetu kutoka mlima hii, mlima yenye inahangaisha watu, Gachagua anakuja. Gachagua kuja, kiongozi wetu anakuja. Gachagua power, Gachagua power, Gachagua TV.
Power. Power. Hivi.
So nataka mkae mkijua hatuna uoga, hatuna uoga. Mimi najua mtanitukana kwanza, Wajaluo mnitusi tu, lakini mimi najua hakuna mahali Oburu anatupeleka, hakuna mahali Oburu anatupeleka. Wenye wanatusaidia ni Babu Owino na Sifuna.
Babu Owino na Sifuna wenye wanatusaidia hii Kenya ni Babu Owino na Sifuna, na ule si Sifuna, ule ni Raila. Mimi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, nimeona juzi jana wewe sijui tunasalimiana Ruto.
Handshake.
Ai, Uhuru yawa. Uhuru, Matiang'i yako wapi? Uhuru usitudanganye, usitudanganye. Uhuru usitudanganye.
Nini unasema?
Usitudanganye. Mimi Kenya nasema Uhuru ulisema Matiang'i tuna support. Wewe support Matiang'i. Support Matiang'i. Mambo ya handshake kuachana nayo. Mwenye handshake Raila Amolo Odinga anafanya huko mbinguni, mbinguni. Anafanya mbinguni. So wewe watu wa Kisii, kaeni Matiang'i yenu. Sisi Wajaluo tukae na Babu Owino na Sifuna na Waluya. Ndio Waluya ni mashemeji yetu. So mahali penye Sifuna yako ndio penye tuko. Na tutoki. Gladys Wanga itabidi urudi. Jumaa yenye uanza kupigwa kila kona. Utakimbizwa kama ile swara yenye imekosa mwelekeo. Utakimbizwa hata bado. Bado. Bado utakimbizwa. Wanga, Wanga utaenda.
Nyawang'aya.
Wangaya ibodhi. Utaenda. Ukiona Nakuru hapa.
Pointi ya tatu ni kwamba
Pointi ya tatu ya kwamba tuone message wa. Tuone message.
Babu Owino
Babu Owino, msijaribu kutudanganya ati kuna mtu anawatumia alafu mtuchukue sisi Wajaluo badala mtupeleke ilikuwa Singapore ilianguka.
nyuma yake
Singapore ilianguka.
kuna mamba huko,
Kuna mamba. Sasa fanya hivi, wewe rudi tujipange na guruneti tutupe ndani, twende direct mpaka sasa penye utatuweka.
guruneti tupe ndani, mamba kufa
Lakini Babu Owino usijaribu, usijaribu ukiwa na Sifuna ati mfika hapo alafu 2027 mtuambie ati tuna support nani nani, msijaribu. Na Kenya najua kwa Rigathi Gachagua hapa Kenya, in fact one term inaenda kupata wabunge wengi sana. Hiyo ni ukweli, nimewaambia one term kwa wabunge, Rigathi Gachagua anaenda kuongoza. So wewe Kindiki, wacha kutishia Oburu ati sijui deputy president akitaka aende tafute njia nyingine.
kwa wabunge.
Wewe kwanza hukuchaguliwa, wewe uliwekwa, uliwekwa na William Samoei Ruto, na Ruto ndio bosi yako.
Ni kweli, yeah.
Wewe ni kama mchungaji wa ng'ombe.
Sasa
Sasa William Ruto akiamka asubuhi aseme wewe Kindiki potea, ni hivyo, ni hivyo.
ni hivyo
William Ruto amke tu sasa aseme Oburu kuja kuwa vice president, ni hivyo. So wewe Kindiki wacha kutupanga, hatupangwi ngwi ngwi ngwi, hatupangwi ngwi. Mr. Speaker, nikimalizia nilikuwa naomba hivi, hii hapa Nakuru nasikia kuna mambo zenyu zenye mnafanya mkiongea vibaya ati Samuel Arama hakuna kitu yenye hajaifanya. Mimi kama mpigaji kura wa Nakuru East, Arama mimi nafanya area ya Arama hapa Shabab. Arama ametubaia mashini ya rangi hapa kwa garage. Arama ametengenezea lami hapa. Wewe MP wako mwenye ulichagua, alafu unakuja kutukana Arama. Arama mtu anatengeneza lami. Sisi Wajaluo tukipata shida tukiwa West wanakimbia kwa Arama, anatoa basi na sanduku, tunazikwa vizuri. Kumbuka nyinyi, wachaneni Arama, wachaneni Arama. Arama ametengeneza barabara, tunaona Arama amesimama na sisi, alafu mnakuja kutuambia ati Arama hafanyi kazi. Shame on you.
ya mwisho.
Shame on you. Ya mwisho, ya mwisho, na hii nataka mtu wa media make sure imefika.
Yes, Mungu abariki Kenya.
Naongelea mambo yangu ya Kivumbini Ward pale Kivumbini Nakuru East. Juu MP wangu ni wakili Boniface Githinji Ndumia, hiyo ni direct, hata hakuna kupinga, hata mkuje na dawa mkuje na moto, ni one time Kivumbini pale Nakuru East. So mimi nilikuwa naomba hivi, MCA wa Nakuru East, wale ambao wanataka kusimama MCA, kuna hii group yetu ya Nyiko Ramogi.
Yeah.
Tafadhali nyinyi kama Uganda mkae chini, mtafute kiongozi mmoja ndio muweze kunyakua hiyo kiti ya Kivumbini Ward. Hii mambo ya fulani asimame, mwingine asimame, hiyo hapana. Hatutaki hii. Watu wataenda na hii kiti mkiona asubuhi, na hii kitu kuanzia kitambo inakuwaka sisi ndio tunadiliki na hiyo kiti. So mkae chini, muungane, muongee pamoja.
Sasa maisha imekuwa ngumu sana, hakuna pesa. Kwani pesa zinapelekwa wapi? Hawa wameshiba, watupe pesa zetu. Juu sasa sisi tumechoka, tumechoka kufanya, tunafanya kazi sana man, hata sitoagi overall. Juu kitu moja, kazi hakuna, tunashinda huku kazi hakuna, sisi tunajituma na hakuna kazi. Pesa ikuje ama ikuwe one term. Huyo Kasongo tunamrudisha home. One term. One term, siku zombo.
Point ya one time.
Point ya one term ni moja. There is no flow of economy. The economy is not flowing. We are staying here in Jua Kali. Work is very hard. I'm a Gen Z and I do work and I'm seeing there's no work, man. I work from morning till evening and I'm not finding any work because there's no money in the economy. So let me tell me one thing. Let me tell you one thing. One time siku zombo, because the economy is very fucked up. Very fucked up. So we need money in the economy so that I can feed my wife. My wife is sleeping hungry because of the economy. The economy is very bad. Ama aje? Ama tuko na pesa? Hatuna do. Hatuna do juu economy ni mbaya. Hata tutoagi overall juu sasa tunashinda tukifanya kazi. Time ya Kibaki kulikuwa na pesa. Kwani huyu amekuja kutuibia pesa zote? There is no money in the economy. Sisi maskini tunadhulumiwa, matajiri wanakaa na pesa zao huko. Wagae hizo pesa. Mimi niko na kura yangu, niko na kura na kura yangu nita decide nani nitapea. Kura yangu ni haki yangu. Mimi ni Mkenya, niko na ID. Mimi ni Mkenya. So mimi kitu moja nasema, waangalie mambo ya economy. Economy ikuwe mzuri. Yaani venye kulikuwa kitambo bana. Sasa tunapiga maraundi hakuna pesa. Sasa si venye tunataka kusema kama mavijana, kukuwe na economy flow vizuri. Juu sasa sisi tumezoea kupata pesa. Sasa saizi hakuna pesa man. Tunazunguka, tunachomwa na jua kali hadi mtu anakuwa mweusi ya kuchomwa na jua na hakuna pesa.
I want to start with the issue of the killing that happened in Kitengela. Extrajudicial killings. This is one of the grounds which took Gen Zs to the streets. The reckless killings of people by the rogue police officers. The police excess are the reason why up to today some of us are still reluctant to join that team two-term, because these are the same issues which we were fighting for when we went to the street during the demonstrations which happened around July last year, 2025. And these are the same issues which are still repeated by the government. They are still being perpetuated. They are still being perpetrated. So we want to call out the government to do thorough investigations and find the police officer who shamelessly killed the youth who was killed in that peaceful campaigns in Kitengela during the weekend. I want to say that we have a body called IPOA. I don't know what IPOA is doing in this country. I don't know whether it is a government entity to create job opportunities, whether it is a government entity to burden Kenyans through their salaries and other expenditures, yet they are not delivering on their mandate. IPOA up to date have not released any substantive statement regarding the killing of Ayomo that happened during the weekend when Sifuna and his brigade was having a rally in Kitengela. I want to condemn with the strongest terms possible, and I want to call on IPOA to rise and do their job, do their constitutional work. This is a statute This is an entity which was established through a statute of the parliament, because we saw that there was a gap in terms of investigations into the police excesses. And that is why the Parliament of Kenya thought it wise to establish that entity called IPOA. And they have the sole mandate of investigating into the police excesses and arresting the police officers who are found guilty or capable of committing such atrocities. Up to date, they have not released any statement. So as a youth activist, I am very disheartened, and I want to call on the IPOA to rise up and do their mandate as dictated by the Constitution. Because they are being paid by the taxpayers' money. We are the people that are paying them through our taxes. Number two, I want to talk about the issue of Sifuna-led team and Oburu-led team. As a youth, my stand is very known. I don't think if there is any lucid, any sane youth who can stand with an 83-year-old senile, somebody who is now on his sunset days, somebody who can hardly even spell some words. There is no reason. I don't know why. I don't know. Maybe somebody should tell me the reason why I should really be behind Oburu Odinga. What does Oburu Odinga stands for? The other day I asked this question. Up to date, nobody has answered me. What does he stand for? What does Oburu ever fought for in this country? Oburu has never fought for anything in this country that can be pointed that this is what Oburu fought for, and through his fight, we got this. There is nothing. Even the maandamanos that is telling us that nobody should take us back to the street. Has Oburu ever gone to maandamanos? Even the maandamanos that was being called by Raila Amolo Odinga, there is no single day that I saw Oburu in the streets fighting the cause that we were fighting under Baba Raila Amolo Odinga. And therefore, if there is anybody who has no moral standing point to lecture us on maandamano, is Dr. Oburu Oginga. Dr. Oburu Oginga is the only person who has no standing point to lecture us whatsoever on maandamanos and things of that nature. Because he never attended one, he has never organized any, and he can never organize for any. Oburu is a political broker. Oburu is a very opportunistic. He's someone who is only keen to identify where there is opportunity so that he can capitalize and maximize on it. But he has never created any opportunity like Baba used to create. Lastly, there was a video. There was a video that the two-term sympathizers were trying to circulate across the social media platforms of a lady. I don't know, Joel, should I wait for them to pass first? Okay. There is a video. There was a video of a lady that the two-term bloggers were trying to circulate to whip emotions among the supporters of Edwin Sifuna and Babu Owino. They were trying to circulate a video of a certain Kikuyu lady who celebrated the death of Baba Raila Amolo Odinga. This Kikuyu lady, the other day, was seen with Edwin Sifuna. In fact, she's the brain behind the branded t-shirts written Sisi Ndio Sifuna. So that lady, when Baba died, she came out to the social media and celebrated. And so the two-term sympathizers are trying to whip emotions. They are trying to tell us that the people who are behind this movement of Mimi Ndio Sifuna are such kind of people. While they are circulating that video, I also want to draw the attention to Governor Kahiga of Nyeri. Governor Kahiga of Nyeri came out during that time, during that emotional, during that time that we were still grieving. He came out and also celebrated in open the death of Baba. We have seen Governor Kahiga with William Samoei Ruto. Why is it that these people are applying selective amnesia?
Yes.
Why is it that they are selectively forgetting things? They are conveniently forgetting things. If they have now decided to circulate such kind of videos, we can also go to the archives And retrieve the video of Governor Kahiga, where he also came out and celebrated the death of Baba. Governor Kahiga is in Ruto's team. The other lady is in Sifuna's team. So what is it? Baba died. Baba was a very kind-hearted person. He was very forgiving. He forgave all the people that mocked him. And therefore, there is no need for somebody, for Ruto sympathizers to come out and start whipping emotions with such kind of videos. We as youths, we have said times and again that we are going to stand with the leaders who fight for the rights of Kenyans. We are going to stand with the leaders who embodies our ideologies, our aspirations. Leaders who believes in the Kenya which we believe in. And such kind of leaders is Edwin Sifuna, Babu Owino, and my distinguished governor, Senior Counsel James Orengo.
Hii serikali yetu ya Kenya. Kwanza mimi nataka ni advise William Ruto. William Ruto, kulingana na wave ya saa hizi, kulingana na wave ya saa hizi, ujichunge sana bwana, usiachwe peke yako. Kwanza wewe saa hizi umetegemea ODM ikusaidie, lakini ODM umeachwa na watu ambao hawana watu kwa ground. Kwanza fikiria, akina Wanga hawana watu kwa ground, hawana watu kwa ground. Yesu wako na chama lakini hawana watu kwa ground. Na mimi naona, unajua kila kiongozi anaangalia kwenye anaenda. Hao akina Wanga wataona finally, watafika mahali hata kama unawapea pesa, waone ya kuwa saa hizi hawana ground, itabidi wa retreat, watafuta watu wenye wanasikika. Kwanza wewe William Ruto, siuangalie kama ODM iko na akina Wanga saa hizi, uangalie kama ODM iko na akina Sifuna. Pale Kitengela kuna kitu ulikuwa unafaa usome kama rais. Kama unataka kurudi 2027 lazima ufikirie utapata kura wapi, my friend. Na William Ruto ujue hivi, akina Sifuna wakishikana na akina Kalonzo, hata saa 2 haitafika ukiwa yuko nyumbani, kwa sababu hao ni watu wako na ground. Tena wewe William Ruto, si uangalie mwenye anakuadvise kama anakusaidia. Mwenye alikuadvise ukatoa Gachagua, ona consequences zenye unapitia. Mwenye tena amekuadvise ati utoe Sifuna kwa chama cha ODM, shwari. Wewe hata huwezi uangalia huyu mtu kama anakupeleka mahali, yani anakupoteza tu, anakupoteza tu. Yani finally wewe ndio utakuwa na shida kwa 2027, kwa sababu hata sisi wananchi wa hapa chini tunajua lazima ufanye hesabu yako ndio ukuwe rais. Kwa sababu hata kama una plan kuiba, utaiba mahali penye una kura. Lazima uibe mahali penye utakuwa na kura. Sasa mimi nauliza, ni wapi utaiba kura? Ni hapa kwenyu? Hapa kwenyu kwanza wazee saa hizi wanakufa na chang'aa. Yaani kwanza saa hizi saidia watu waje kufa na chang'aa bwana. Wanalia kwa TV kila siku bwana. Kwani hata wewe uonagi news? Si hata William Ruto utenge time yako usikize wananchi wa kawaida venye wanasema. Kwenyu watu wamekufa na pombe bwana. Na mko hapo. Hakuna kitu mnasaidia watu wenyu. Kwanza saidia watu wako William Ruto. Wakale waache kukufa na pombe bwana. Wasaidie tu na uko na serikali bwana. Ai. Rais uko straight. Angalia mambo yako kama inaenda vizuri bwana. Then kitu ya pili, Hebu fikiria ni wapi utapata kura 2027. Kwa sababu mimi nimeangalia nikaona hakuna mahali unaweza pata kura. Unajua penye unategemea upate kura ni Nyanza. Nyanza saa hizi washafunguka macho. Western washafunguka macho. Sasa ni kura gani utapata wapi na utapata aje? Na hii Mombasa hii. Hii Mombasa hii. Unajua kitu yenye William Ruto hujajua? Hii Mombasa yenye unaona hapo, hiyo iko opposition. Usidanganywe. Na ukitaka kufuata historia ya Mombasa, historia ya Pwani Malindi, fuata throughout hapo nyuma, wanapiga kura zao wapi? Hao ni watu wameishi kupigia watu wa opposition kura, hawajai kuwa kwa support ya serikali. Itakuwaje hii wakati wakuwa wana support serikali? Itakuwaje hii wakati ati yao ndio watakupitisha? Haiwezekani. My friend William Ruto, usipofanya hesabu yako saa hizi, 2027 naona ukienda asubuhi na mapema na kura zitapigwa. William Ruto, watu venye wamechoka na uongozi wako, kura zitapigwa na fujo. Mimi naona hapa Nyanza ukikosa kura, mimi naona hapa Western ukikosa kura, kwa sababu wewe William Ruto, hata ukienda na Kindiki hakuna kura utapata mlima gani? Kama ya mbele uling'ang'ana na 6 million, utaweza kutetea MP na ujitetee? Labda uuze mpaka usituuze sisi wa Kenya ndio upite, na itakuwa bado ni ngumu, itakuwa ni ngumu, itakuwa ni rahisi. Hapa Nyanza penye unaringa, watu wote wako kwa Babu na Sifuna, washachanuka. Unajua ulikuwa unaona unaenda mlima unasema hawa watu sina shughuli yao, sijui saa hizi hata hao wamechanuka kwa sasa. Sasa wako kwa kijana, wanasema heri kijana anatupeleka Canaan. Hakuna barabara ya kwenda Canaan ati tulisikie inapitia Singapore, hakuna. Saa hizi hakuna. Kama ni Waluhya, Waluhya wamechanuka bwana. Saa hii my friend mwenye uko naye hapo, hebu waulize hao Wetangula atakuletea nini wakiwa na Mudavadi? Hao walishasahaulika bwana. Hao wana hivyo vijana wao wa saa hizi, kwa sababu wanaangalia uongozi wa 2027 na hapo mbele. Kwa hivyo ni high time William Ruto ufikirie, na mimi nitakuadvise hata uchukue Ali Hassan Joho, hata uchukue Joho, ndio utapoteza zaidi. Lakini jaribu kutafuta kidogo, at least tusikutoe na mingi sana, kwa sababu zishaenda bana. Yaani wewe ukiona William Ruto ile shida iko hii Kenya, na urudi wewe na tena unaendelea kufukuza viongozi wenye wako pale juu, wao kabila zote wakiungana na wewe ni moja. Yaani wategemea watu wengi watakupitia kweli? Watu milioni 2 bwana, watakupeleka wapi? Lazima ukuwe na Wakenya yote bwana. Na nikwambia William Ruto, uombe usiku na mchana. My friend, akina Gachagua wakisema ni Kalonzo, wasichukue deputy kwa kina Sifuna. Hiyo kwanza uombe sana. Wakichukua deputy kwa kina Sifuna, ile maji utakuwa umeachwa nayo. Hata si ulikuwa unasema ati ya milioni 1, hata si ya milioni 3 yenye ulikuwa unasema, utaachwa na maji. Hata wewe utakubali umeshindwa, hata kura zikiwa hazijamalizika kuhesabiwa. Fanya hesabu bwana. Ukikaa hivi unafanya hesabu, ni wapi unaenda? Na usisahau tena hawa Wakenya Wamechoka bana. Yaani mtu anakaa na hana pesa kwa mfuko, na tena unaongoja ati ile time utakuja wapee kidogo kidogo watakupea. William Ruto ni high time na ufukuze huyo mtu mwenye anakuadvise, kwa sababu ataendelea kukutupa tu. Na mimi naona mtu mwenye anakuadvise bado ako opposition, kwa sababu anakuadvise mambo ya kufavor opposition, si kukuadvise venye utakuwa una benefit. Ulikuwa tumeona ni kama umeshika Western na Nyanza yote, kumbe ndio imepotea zaidi. Yaani umeachwa wale watu William Ruto umeachwa nao, my friend, ni watu wenye wanakula kwa mfuko yako saa hizi. Mtu yote ambaye anakula kwa mfuko yako William Ruto ndio umeachwa naye saa hizi, hakuna mwingine. Mwananchi wa kawaida hayuko, hayuko. Fikiria hiyo advice, fikiria sana before ufanye hivyo. La mwisho, kuna mtu nimemkosa sana kwa media bwana, simuoni siku hizi bwana. Kwani alinyamazishwa ama ilienda aje? Bibi yako William Ruto wa ground bwana Ichung'wah, umekosekana bwana. Kila siku nilikuwa nasema Gachagua oh, kwani siku hizi usemi bwana? Umenyamaza sana. Lakini si Ichung'wah uambie William Ruto ground ni kuhot. Wananchi wamekataa bwana, kwa sababu umekosa sana bwana. Kumbe yenyewe usicheze na ground. Kama ni Ichung'wah amenyamaza, hata wewe William Ruto usichunge, usikuwe kama Ichung'wah. Uchunge, usikuwe kama Ichung'wah. Na nashukuru Moses Kuria, lazima nishukuru Moses Kuria kwa sababu wenyewe ulisema ukweli. Mwenye ana advise William Ruto ni mjinga tu, ana akili, yaani anapoteza William Ruto kuliko amsaidie vile atagain kura, lakini anampoteza tu na anamkula usahau. Yaani William Ruto unakuliwa na unapotezwa, si ufikirie tu. Kaa hivi chini William Ruto ufikirie, lakini mimi naweza kuadvise. Unajua ni vizuri William Ruto ndio tusiamuke hiyo 27 asubuhi mapema mwezi wa 8, utuambie umeacha hiyo kiti, usimami. Ukituambia hivyo hata hatutakukimbiza, tutaongoja umalize vizuri, tuweke mtu mwingine, akina Sifuna tuwaweke, tuwarudishe asubuhi na mapema, ndio tukue na tukuonyeshe leadership ya vijana. Hatutaki vijana kama wewe, ati mtu ako na 48 years na anasema bado ni kijana. Tunataka change, tena tunahitaji na kila kabila William Ruto inataka change, tukianzia Wakikuyu ama Waluhya ama Wajaluo ama we need change. Na ile kitu inanifurahisha kwa hii movement ya kina Sifuna, hakuna mtu anasema mimi ni Mluhya. Sisi ground ndio unajua Sifuna ametoka wapi, lakini hakuna mwananchi anasema Sifuna ni Mluhya ama mnini, kwa sababu ile kitu tuna fight, we need a change to our country. Kwa hivyo William Ruto, naomba tu ufikirie. La mwisho kabisa ni kuambia Rigathi Gachagua, tunakuongoza hapa Nakuru, lakini zaidi ya sana, zaidi ya sana, tafutana na hawa vijana akina Sifuna, mutengeneze hii chama ambayo itatoa William Ruto hata tukiwa tujapiga kura.